Ni kama sijakuelewa vizuri. Umesema kwamba nitengeneze mazingira ya kuweza kumshawishi Kazora na kubadilisha mifumo ili mambo yakae vizuri upande wako. Una maana gani?
Tafsiri yangu ni kwamba sema kwamba hujanielewa tu. Unajua wewe kwanza hapo uko kwenye mradi mkubwa sana, uko kwenye mradi wa pesa nyingi sana, kiasi kwamba unaweza kufanya jambo hata wasijue kabisa. Unaweza ukatoa pesa ambayo hata wasijue kabisa. Nilichokuwa nakiomba sasa utengeneze mazingira angalau unaweza ukanicomolea tu hela kidogo niweze kumbalansia Kazora walau kiasi cha milioni 10 tu hivi, ili nyingine nimwambie kwamba bana, pesa nitairejesha tu akiwa ananilipa mshahara, nitakuwa nalipa kidogo kidogo, ili ukinipa hiyo milioni 10 ukisha nichomolea huko kwenye mradi wako huu, yani itakuwa kana kwamba pesa nilichukua tu nikatumia, lakini narudisha.
Kabla hujaendelea, nikukatishe kwanza na mazungumzo yako kaka. Iko hivi, mimi sina mamlaka ya kuchukua fedha katika mradi huu. Mimi na mamlaka ya kusimamia mradi na kuwasilisha fedha kwa matajiri, sio kuchukua fedha. Matajiri wao ndo wananilipa mshahara mimi. Sasa mimi mamlaka kutoa pesa natoa wapi? Kitu kingine, ngoja nikwambie, huwezi ukamkuta mtu anayekata mti eti anakata mti akiwa amepanda juu ya mti. Haiwezekani, haiwezekani kabisa. Yaani nibomoe nyumba wakati niko ndani? Haiwezekani. Siwezi kuanza kubomoa nyumba ambayo naitegemea hata siku moja kaka. Sina huo ujanja, sina huo ujanja, na siwezi kuyachezea maisha ya kazi nzuri niliyoipata wakati nimetoka mazingira magumu, mazingira ya vijijini, mazingira ambayo hata chai tu kuipata ni mtihani. Kaka, sijasahau chochote kile kutoka kijijini kwetu Bukoba. Sijasahau chochote kile kwa kweli. Maisha kwetu kule ni magumu, tena magumu sana, na mimi ndo mkombozi natakiwa kuyainua. Naanzaje kuchezea kazi? Bora mwenzangu wewe una mtaji, una miradi, una rasilimali, lakini mimi nina nini? Wewe unaweza ukauza nyumba yako hata leo ukapata pesa. Unaweza ukauza hata hilo gari lako leo ukapata pesa. Mimi nitauza nini? Nitauza nini kaka? Nitauza lile lungu langu lilotoka nalo kwenye kampuni ya ulinzi? Hapana, haiwezekani kaka. Kama umekuja kwa jambo lingine tuzungumze, lakini mambo ya kuniingilia kwenye uhuru wa kazi za watu, hapana. Naomba tuishie hapo, tuishie hapo kabisa.
Sasa shangazi, nitafanyeje ili niweze kuyamudu yote hayo? Nitafanya nini shangazi ili niweze kuwa mwema kwenye hii jamii inayonizunguka na ili mume wangu aweze kuniamini, aamini kwamba nimebadilika. Nitafanya nini shangazi? Inabidi kwanza waombe msamaha watu wote uliowahi kuharibia maisha yao, watu uliovuruga maisha yao, waombe msamaha. Wakishakusamehe mambo yako yatanyoka tu, binti yangu. Unajua mdomo ni kiungo kidogo sana kwenye mwili wa binadamu, lakini ni kitu kikubwa sana kwenye jamii. Mdomo unaweza ukaharibu maisha ya mtu kabisa, akapotea kabisa. Mdomo unaweza ukagombanisha watu, lakini wewe ni shahidi wa maisha yako. Unajua ni watu wangapi umewakosea, umewagombanisha, walikuwa na maisha mazuri, sasa wana maisha mabaya. We mwenyewe unajua, najua unajua mwanangu. Kwa hiyo ili mambo yako yaweze kunyoka, waombe msamaha. Wakishakusamehe mambo yataenda vizuri. Yaani wewe hapo unahisi umeteseka, unahisi umeteseka wewe hapo ana, yaani hapo bado. Huo ni mwanzo tu, Mungu anaamua kukukumbusha. Lakini usipokumbuka, ukajifanya wewe ndio wewe, ukajifanya wewe ni ngangali, Mungu akiamua kukulipa utajuta, utajuta mwanangu, hadi makopo utayaokota. Kwa hiyo mwanangu, jirekebishe. Lakini huwezi ukajirekebisha hivi hivi wakati kuna watu wanateseka kwa ajili yako na wewe upo unadunda tu, unadunda tu, mtoto wa watu. Hivi unafikiri machozi yao yalienda bure? Lakini ngoja nikwambie tu ukweli, mwanangu, wewe unasumbuliwa na laana, umewakosea wengi. Wewe ni mwanangu, lazima nikwambie ukweli. Kaa waombe msamaha watu, lakini ni wewe utaangalia ufate ushauri wangu au uache, lakini ukweli ndio huo, unasumbuliwa na laana.
Mateso, mateso zaidi ya haya. Sasa kama haya nilionayo tu ni makubwa. Sasa itakuwaje sasa? Si nitakufa. Nitakufa mimi. Afu naanzaje kuomba msamaha? Naanzaje mimi? Mbona ni wengi? Mbona ni wengi sana? Nalo neno lakini ni ligumu, ni ligumu sana kwangu. Sidhani kama inawezekana. Jamani. Mungu naomba unisamehe. Mungu fanya miujiza yako. Mungu ulisema una miujiza. Naomba utende kwangu Mungu. Anza na mimi kwanza Mungu. Nisamehe sana Mungu wangu. Ningekuwa kwa dada, sasa hivi ningekuwa nimeshiba machai. Asubuhi asubuhi tu ningekuwa nimeoga. Lakini sasa hivi naelekea kijijini kwenye maisha magumu. Hakuna hata machai. Niliyachezea maisha. Lakini sasa maisha yameamua kuninyoosha mimi. Nilidanganya danganya na Lijuma. Nilijua litanioa na lenyewe limeniacha. Nilijua ile nyumba itakuwa yangu, na ndiyo maana nilikuwa na kiburi. Ona sasa, sasa hivi niko mwenyewe, hata lenyewe halipo. Yaani wanaume hawa, nani aliyenidanganya mimi jamani? Yaani maisha niliyachezea, sasa hivi maisha yananichezea mimi, tena yananinyoosha. Kwa heri Baba Chiku, nakutakia safari njema, ufike salama.
Hapana, usinipungie mkono tafadhali. Naomba uje uingie kwenye gari, twende nikupeleke nyumbani. Hauwezi ukapanda taksi wakati na mimi gari ninalo. Hauwezi ukatembea kwa mguu wakati gari lipo. Ndiyo maana mimi kuwa na gari. Bado wewe ni familia yangu, bado wewe ni mzazi mwenzangu, una haki nyingi sana kwangu. Tafadhali Mama Chiku, ingia kwenye gari nikupeleke nyumbani. Sasa mbona nakaa siti ya nyuma wakati kiti cha mbele kiko wazi? Njoo kaa kiti cha mbele. Mama Chiku, mbona unataka kuwa kama mtu wa kijijini na wewe eh? Njoo kae mbele bwana, unanifelisha. Unakwama wapi? Yaani nyewe Wasukuma bwana. Yaani Mama Chiku umekaa hapa mjini muda mrefu, lakini usukuma wako haujakuisha tu. Yaani wewe bana basi tu.
Sasa mambo ya Usukuma yanatoka wapi Baba Chiku jamani na wewe? Sasa Usukuma na siti ya nyuma, mbona hivyo vitu haviendani? Mimi nishakazoea kukaa siti ya nyuma, sio ya mbele. Si unajua magari ya watu.
Wewe kuwa huru bana, hizi mali zetu zote.
Kama napiga simu unazima, unaniumiza roho. Kama nakuja kwenu nanuna, mabe mabebe bebe boo. Bado hajakaa vizuri, inabidi niiandae kwa weledi kabisa. Tungo ni nzuri, lakini naona hapa bado ndo kuna utata kidogo. Ngoja nirudie. Kama napiga simu unazima, unaniumiza roho. Kama nakuja kwenu nanuna.
Yaani kwa sasa sio shangazi, sio mme wangu, yaani hao watu hata siwaelewi. Yaani kwa ufupi mimi ni ngumu sana kwangu. Kila saa mtu namuomba msamaha, halafu eti hanielewi. Wanataka nini sasa kwangu mimi? Wanataka niwabebe mgongoni ili wajue mimi naomba msamaha? Mimi kwanza siwezi kujishusha kila mara, siwezi. Hiyo kwangu ni ngumu sana kujishusha. Kwa lipi hasa kwanza? Yaani kwanza mimi mtu anayenipenda sana ni Katunzi wangu. Katunzi namuelewa sana. Katunzi ana mapenzi ya dhati kwangu. Nimtafute Katunzi. Kwanza anajua kuniliwaza.
Lakini sasa nitampatia wapi? Hata ile siku ilikuwa ni bahati mbaya tu nikakutana naye. Lakini nasikia tu fununu, sasa ni superstar. Hata jana nimuona kwenye TV anatangaza nguo na perfume. Si nitamtolea wapi jamani katunzi wangu. Nimemiss.
Kwa hiyo bosi, utamwacha ateseke hivyo madamu ana hadi lini sasa? Kwa nini usimsamehe tu maisha yakaendelea? Mimi nadhani njia uliotumia ni sahihi, lakini sio sahihi zaidi kwa sababu mwenzako kule anateseka sana. Na vipi sasa mwisho wake au hatima yake ni nini? Bosi.
Siku zote mtu mzuri hupimwa kwa kitu kidogo. Kama yeye atakuwa ni mtu mwema, nitamtambua tu ni mtu mwema. Kama atakuwa amejirudi, nitamtambua tu kama amejirudi. Nimempa mtihani kidogo sana ili niweze kumchuja kama kweli anaweza akajua thamani ya kuweza kuomba msamaha na kuweza kuacha makosa yote aliyokuwa akiyafanya. Hivyo wajua kwamba mimi nachukizwa na urongo kupita kiasi. Wajua urongo waweza kuangamiza taifa kubwa sana kuliko chochote kile. Ndio maana nimeweza kumpa mtihani huu. Kama ataweza kufaulu, basi atakuwa na sifa kuendelea kuwa mke wangu. Lakini kama hatuweza kufaulu, sintakuwa na chaguo tofauti na kumpa talaka na kumwacha kabisa aende zake. Tena pasina kumpa hata senti yangu moja ya kumpa kwamba share labda ya kwenye ndoa, hapana. Kwa sababu sina kizazi naye, sina mtoto naye. Ni hivyo tu.
Kwa hiyo kumbe kukalia hicho kiti umejiona wa maana sana, umejiona huwezi kunisaidia. Wewe uhesabu umekaa siku ngapi kwangu? Hivi ungekuwa unalipia kodi pale kwangu, ungekuwa unalipa hela ya chakula na chakula kila siku. Tangu nimeanza kukutunza wewe, tangu nimeanza kukulipa mshahara, hadi ukaanza kukaa bure tu kama kwako. Leo unakaa kwangu wewe na mke wako, hamlipi chochote kile. Mnatumia choo changu, maji yangu, umeme wangu, nyumba yangu, vitanda vyangu, magodoro yangu, kila kitu. Ila leo umeona wewe kunisaidia hii swala la milioni 10 tu unaona ni kazi. Unawaamini sana hao? Unawaamini sana kina Kazola? Watu wamekupa pesa nyingi, hizo pesa nyingi unazozimiliki, kwani usichukue tu pesa? Kwa kuchukua tu kitendo cha kuchukua milioni 10 ukanipa mimi nikapunguza deni, unaona ni kazi sana. Hakika binadamu nyewe ni washenzi kabisa yani. Hamna shukrani hata kidogo yani.
Mi nadhani paye kutoa hela hata usiumize kichwa. Usiumize kichwa mme wangu hadi ukaanza kutafuta panado eti Juma atatoa wapi pesa ya kukulipa. Kwani sisi tulimtuma aibe hizo pesa mme wangu? Tulimtuma aibe hizo pesa? Yaani mme wangu hapo auze nyumba yake atulipe pesa zetu, au aweke bondi, au tuitaifishe hiyo nyumba. Ni hivyo tu mme wangu. Alafu je nikukumbushe, ule mradi mimi ndo mwanzilishi. Kwa hiyo na haki ya kutetea pesa ziweze kurudi. Ni hivyo tu mme wangu, imeisha hiyo.
Kaka Juma, nakuita tena kaka Juma. Hauwezi ukaniingiza kwenye mtego kama hivyo mimi. Mtego wa kizembe hivyo huwezi ukaniingiza kiurahisi. Mimi sio mjinga kama wewe. Alafu sio kwamba labda kukusikiliza labda nimekosa sana kazi za kufanya, hapana. Nakusikiliza tu kama mwanadamu, lakini najua mapungufu yako ni makubwa sana na udhaifu wako ni mkubwa sana. Nalizika na mshahara nalopewa na Kazora. Kazora, Sofia wananilipa mshahara mnono sana. Naanzaje kupata tamaa sasa ya kuanza kuingilia mamlaka ambazo sio zangu? Hiki kidogo changu kinanitosha kwa sababu sikuwa nacho. Wewe unaitamani vikubwa, pambana na vikubwa vyako hivyo mpaka mwisho. Lakini huwezi ukaninasa kwenye mtego kizembe hivi. Hata siku moja. Ever ever never.